Wa kujadili. Litakiwa tupewe muda mrefu zaidi tuweze kujadili, na baada ya kujadili pia tulitakiwa tukae. Baada ya msemaji wetu kutuambia tujichangamshe pale, tujinyooshe, ndio kwanza kazi inaanza. Ule ndio muda tulitakiwa tuje kujadili, tulikuwa tumeambiwa na mwanasheria. Lakini haikuwa hivyo. Mwenyekiti katuletea uhuni. Tumesimama, tumerudi, taa imezimwa, mwenyekiti chini ya kiti katembea. Mkutano ukwisha.
Ile kuzima taa ilikuwa ndo
kumtoa mwenyekiti pale. Yaani mwenyekiti pale ndo kaondoka.
Usinichekeshe.
Nakwambia ukweli kwa sababu ile iwezekana nani ikawa na ina maana kuna mtu wake alikuwa amekaa kwenye sehemu ya kuzimia taa nyumba zima hiyo. Kwa hiyo kazima, mwenyekiti katembea ndo ikawashwa.
Wakapitia wapi?
Hatujui. Kwa sababu baada ya taa kuwashwa tukumuona mwenyekiti.
Haonekani.
Haonekani Mangungu.
Kaa jasusi.
Si kaa jasusi.
Kilichotokea ndio hiyo, hawana pa kutokea. Sasa kwanza tunamalizaje mkutano sasa unajua? Yaani tunaambiwa nyoosha viungo. Nyoosha viungo. Alafu unanyoosha viungo unaambiwa tuna mechi leo huko mbali, hebu njoo tuombee mechi. Kumbe ni sala ya kufunga mkutano. Ya Ngungu boy kiboko. Mwenyekiti kiboko, lakini ili mwenyekiti alilofanya leo litamgharimu.
Unafikiri gharama yake itakuwaje kwa ile ambacho imetokea leo?
Litamgharimu kwa sababu inabatilisha mkutano wote. Inakuwa mkutano wote sio halali. Na sasa wanachama wa Simba watadai mkutano.
Kwa maana urudiwe mkutano.
Sasa wewe huwezi kumaliza mkutano kihuni namna hii. Hayo haiwezekani. Haiwezekani.
Au ndio huo mpasuko ambao tulikuwa tunazungumza kabla?
Hamna mpasuko bwana, uhuni tu. Uhuni tu. Nafikiri amesoma alama za nyakati.
Uhuni wa nani?
Nafikiri mwenyekiti amesoma alama za nyakati. Kaona sasa, kwa sababu unajua kuna scenario ilitokea mahali fulani hivi katika mkutano. Nafikiri ilimtikisa. Sasa kaona nikiendelea nikimaliza hii, hapa nitatoka.
Naweza nisitoboe.
Naweza nisitoboe. Kwa hiyo akatumia akili.
Mangungu amejiongeza.
Akatumia, amejiongeza, ametumia akili ya kiutu uzima. Asije akaniambia toka toka tukutaki. Akaona da. Nafikiri amenikumbusha refa fulani zamani alikuwa anacheza mpira kule pale Msasani, anatembea na bisu kwenye nani, alafu ile refa mechi ikitaka kuisha anakimbia kule pembeni pembeni kule, akipiga pia ameshafika kwenye nyumba ya mtu ndani. Mangungu leo kamaliza mkutano kwa staili hiyo. Mimi nafikiri alipokuwa anasema nyoosha mikono alikuwa anatokea mlango wa nyuma. Mungu, nimecheka sana leo.
Umecheka bila baada ya kuwa na hasira.
Sijawahi kulala kwanza kwenye mpira huko hasira ya nini bwana? Huko tunacheka tu. Kwenye huu mpira huko kuna siku utakujengea nyumba, kuna siku utakusomeshea mtoto. Huko si burudani, tunastarehe. Kwa wakati mwingine Ngungu boy amekuwa msanii mzuri. Amechekesha, amekuwa msanii mzuri sana leo. Yaani unajua nilikuwa namuona anasema labda ana kipaji cha usanii, lakini leo nimethibitisha ana kipaji kizuri cha usanii.
Yaani siku zote ukimwangalia kama vile
msanii huyu kwa nini asiigize move?
Mangungu huyo.
Leo ikatoa move siri yake ya kwanza hii ya leo. Move kali kweli kweli. Kama yaani mkutano umeisha. Ashafika kwenye gari.
Nikafunga mkutano yuko mbele ya safari.
Kwa Mungu Mangungu kiboko.
Leo hatari sana.
Leo kanifurahisha sana mzee Ngungu.
Kwa hiyo wana Simba mtokubali.
Mkutano hatujafanya mkutano leo. Hiyo iko wazi. Sasa mkutano usiokuwa na hitimisho ni mkutano gani?
Hitimisho si ndio hivyo, kasema tumemaliza.
Tumemaliza vipi?
Na mechi nzito leo.
Kwa hiyo mechi nzito. Kwa hiyo tumepitisha ile katiba, yale mapendekezo hatujapitisha.
Pale mimi sijaelewa.
Sasa hujaelewa nini sasa? Hapo unaniambia mkutano umeisha.
Hata mimi nikushukuru sana.
Asante sana bwana.
Bwana huyo ni Mgalilaya huyo. Tumetoka kuzungumza naye hapa, yeye akitoa maneno yake. Pia niko shabiki mwingine pia wa Simba. Bwana,
kwa majina mimi naitwa Rajabu Mtwiku, katibu wa tawi la Simba kutoka Kibiti mkoa wa Pwani.
Kutoka Kibiti mkoa wa Pwani. Mpaka Dar es Salaam.
Mpaka Dar es Salaam.
Bwana, umeridhika na mkutano jinsi ulivyoendeshwa?
Kwa kweli kabisa wewe mwenyewe kila unaongea naye unaona kwamba mazingira ya mkutano kusema kweli yalivyoanza yalikuwa mazuri, lakini kumshoni kusema kweli kidogo kila mmoja, mimi mwenyewe nimestaajabu kwa sababu tulichokuwa nakijua baada ya kamati kwa kutuwasilishia mapendekezo tukatumaini kwamba sasa kitakachofuata ni mjadala nasi tuchangie ambayo tunaona yanafaa.
Tuwe maoni.
Lakini bahati mbaya hilo jambo kusema kweli ndio limesikitisha watu wote.
Unahisi kuna kudharauliwa kwa nyinyi wanachama?
Sasa sielewi tatizo nini, lakini kwa kweli kwa mazingira halisi kusema kweli hakututendea haki uongozi, kwa sababu hapo kati unajua alikuwa anazungumzwa mengi kusema kweli. Awali tulikuwa naona mengi yalikuwa yanazungumzwa.
Hatujui labda ndo agenda zenyewe za kufikia mahali hayo mkutano umeendeshwa hivi. So mimi mara nyingi na si unajua sisi tunakotoka mpaka tunafika hapa natumia karibu 50,000. Mimi binafsi mpaka nafika hapa. Si umeelewa? Na mimi kwa sababu katibu na wanachama wangu nimekuja na wanachama 10. Yaani leo hata wanachama 10 nashangaa hata cha kuwajibu. Wengine ndo mara ya kwanza wanakuja.
Wamekata tamaa kabisa.
Yaani wengine ndo mara ya kwanza kuja. Kwa hiyo hata mimi napata wasiwasi kwamba inawezekana kwa mienendo hii na mimi inabidi niache kwanza kama mikutano kadhaa nisije hapo nione kwanza kitakachotokea. Kwa kweli mimi binafsi sijaridhika.
Kwa hiyo unahususia mkutano unaokuja?
Kwa mazingira haya mimi nitakuwa sipo tayari kuhudhuria vikao vingine kwa mazingira haya. Kwa kweli itakuwa ngumu kidogo, kwa sababu hata walofuatana nao na nimekuambia kuna watu karibu katika 10, karibu watu 8 ni wapya ambao mara ya kwanza kuja katika mkutano kama huu.
Wanakutana na madudu ya namna hii.
Na haya mazingira kusema kweli kila ninamuona pale kila mmoja kanyongonyea. Kwa hiyo ni jambo ambalo alikupendeza sana na hatujui sijui malengo yake ni nini.
Bana Sami, nikupe pole lakini nikutakie safari njema pia mpaka Kibiti.
Asante.
Shukrani. Sawa sawa.
New Life Prayer Center and Church iliyopo Mombasa, Kenya wanakukaribisha kwenye kongamano kubwa la kuhitimisha mwaka kwa kukaa kwa kutafuta uso wa Mungu kwa siku 12, uponyaji, miujiza na ishara. Utakutana na mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel uso kwa uso, akupe neno la unabii wa maisha yako kuelekea 2026. Umeteswa na uchawi, mizimu, madhabahu za giza, njoo Yesu akuweke huru.
In the name of Jesus. Above only.
Ni kuanzia tarehe 3 mpaka 14 mwezi wa 12. Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Safiri nasi kwenda Mombasa kwa gharama nafuu kutoka Tanzania. Piga simu namba 0774 78 1537 au 0689 82 25 10. Wote mnakaribishwa.